Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo. Pasi na shaka ama wasiwasi wowote, hali yako iko barabara, ni mzima wa afya na Mwenyezi Mungu amekujalia pumzi, na hilo ndio jambo muhimu katika maisha yetu ambayo ni ya kutafuta riziki ama mkate wetu wa kila siku. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town. Basi you make sure that you are number 1, number 2 and number 3, and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Make sure mambo yanakwenda barabara. Katika meza yetu ama katika kipindi chetu pendwa cha Screenshot, leo tunazungumzia rekodi ambayo iliwekwa lakini imetiwa doa, kwa kifupi tunaweza kuzungumza hivyo. Of course tunazungumzia wimbo wa Mbosso na tunamzungumzia Mbosso, na hapa tunazungumzia wimbo wa Power, wimbo ambao ulizua gumzo kubwa sana mitandaoni. Tunakumbuka wakati unatoka Baba Levo, Diamond Platnumz, maneno yalikuwa ni mengi, wakitaka kuonyesha kwamba ule mziki wao wana mchango wao mkubwa, na hii yote ni kutokana na ubora ambao unapatikana kupitia EP ya Mbosso inaitwa Room Number 3 ambayo ilichagizwa na nyimbo bora almost 2 mpaka 3. Power yenyewe number 1, lakini pia Aviola ilikuwa ni nyimbo namba 2 kwa ubora, na ndio nyimbo ambazo zilitamba na kusikika sana. Sasa leo ama hapa saizi tunachokijadili ni ujio wa remix ya Power ambayo Mbosso amefanya almost version kama 3 hivi. Amefanya akiwa na Bien, amefanya akiwa na yule Mlwanda, if I'm not mistaken ni Benny, something like that, lakini amefanya na Darasa, amefanya na Billnass, amefanya na wasanii wengine kadha wa kadha ambao Mbosso amefanya nao. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kujadili namna ambavyo ujio wa remix huu wa Power ulivyokuja. Kwangu mimi, kwa namna ambavyo nimenyoka, sina makona kona wala sina makando, Mbosso ameharibu. Na kama mimi ningekuwa ni mtu wa karibu wa Mbosso, ningemwambia achana na masuala ya remix. Remix ina mambo mawili: aidha uje uharibu au uje uharibu hata ile original version ya kwanza ambayo ndo ngoma pendwa. Kwa hiyo kwangu mimi ningemkataza Mbosso. Otherwise kama kungekuwa kuna remix, basi tulipaswa kujiridhisha vya kutosha kama management kwamba wasanii watakaoingia humu ndani watakuwa na impact kiasi gani katika huu wimbo. Lakini pamoja na wasanii ambao wataingia katika huu wimbo watakuwa na impact kiasi gani, ni lazima tuangalie msanii ambaye atakaye fit. Na wakati unaangalia msanii atakaye fit, ni lazima uangalie msanii ambaye kwa kipindi hicho anafanya vizuri ama ni kipenzi cha watu. Sasa binafsi sikuona haja ya Mbosso kufanya remix na hawa wanamuziki ambao amefanya nao, especially hawa wa hip hop. Binafsi ni kama hawajautendea haki wimbo. Lakini moja ya wasanii ambao ama moja ya remix ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni pamoja na hiyo hiyo ya Power ambayo Mbosso amemshirikisha Bien kutoka nchini Kenya. Moja ya wasanii ambao kiukweli currently sasa hivi wanaofanya vizuri ni pamoja na Bien kutoka Kenya, na hiyo ni kutokana uimara na ubora ambao ametoa nyimbo kwa mwaka huu, mwaka jana. Lakini pia hata nyimbo ambazo nyingi, almost 99% ya nyimbo ambazo Bien ameshirikishwa amefanya vizuri sana. Lakini kwenye wimbo wa Power kwangu mimi sikumuelewa Bien. So ukiangalia hivi ni vitu ambavyo binafsi naviona havijafiti katika wimbo wa Power, na imepelekea hata wewe mwenyewe hapo ulipo hapa sasa hivi wimbo hauna hata wiki mbili, lakini hauna hata wiki, lakini it's like kama nyimbo hazijatoka.
Yaani watu hawana habari. Kwa hiyo unaangalia kumbe Mbosso hiki kitu hakutakiwa kukifanya. Lakini ukiachilia mbali watu hawana habari, kuna swala lingine la kujiuliza. Je, kulikuwa kuna umuhimu gani kwa Mbosso kufanya remix ya nyimbo tatu tena zote kuziachia kwa mpigo? Kulikuwa kuna haja gani? Kwa nini usitafute remix moja tu na ukatafuta wasanii wazuri ambao wanaweza wakafiti? Kwangu mimi kuwashirikisha wasanii wa Bongo sio mbaya, wala wa Kenya wenzetu, wa Uganda, wa Rwanda sio mbaya, lakini ungeniuliza mimi ama Mbosso angeniuliza mimi, nisingeafiki hiki kitu. I think kwa namna ya ukubwa wa Power na namna ambavyo Power ilivyofika kuanzia kwenye mileage, namba na kila kitu, na namaanisha kufikia watu wengi sana. Kwangu mimi huu wimbo ilibidi Mbosso aupe nguvu kimataifa zaidi. Sikutegemea kuona remix ya kina Bien. Kuna mtu ataniambia Bien ni msanii wa kimataifa. No, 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 no. Bien sio msanii anayeweza kumtoa Mbosso kimataifa. Hey guys, huyo Beni sio Beni sio nani wa Rwanda sio Uganda, sio mtu ambaye anaweza kumtoa Mbosso kimataifa. So when I'm talking about kimataifa, nazungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri hivi karibuni ulimwenguni na Afrika nzima kwa ujumla. So kwangu mimi labda ni kwenye level ya kina let's say Rema, Wizkid, msanii yoyote ambaye anatoka labda West Africa ambaye anaweza kafit katika ule wimbo. I think wimbo ungefanya vizuri zaidi ya vile ambavyo sasa hivi unavyoonekana. Au otherwise angetafuta msanii mzuri ambaye anaweza kuimba mahadhi yale ya Power, labda kutoka Marekani, kutoka Asia, ambaye ni msanii mzuri mkubwa, ambaye angeweza kufiti katika huo wimbo. So kwangu mimi naona ni kama wimbo haujatendewa haki. Au angewatafuta wanamuziki wa rumba, wapo wakina Ferre Gola, wapo wakina Fally Ipupa, I think wangefit katika wimbo wa Power Remix. Kwangu mimi, hayo ni maoni yangu. Naona kabisa ni kama Mbosso alikurupuka katika utoaji wa remix. Sikuona sababu za kufanya remix tatu na tena kuziachia kwa mpigo. Sikuona sababu hiyo. Na unajaribu kujiuliza swali kwamba mpaka anaharakisha hizi remix, je, alikuwa hana backup ya nyimbo baada ya kutoa hii EP yake? Labda alitaka kutoa wimbo kwa haraka. Sikuona haja ya uharaka. Sometimes unawaacha wasanii wengine waje wa request. Imagine tunatolea mfano mtu kama Rayvanny, namna ambavyo Tetema inavyoombwa remix, sio yeye anawafuata. Kaja Maluma kaomba remix, wamekuja wakina Nora Fatehi kutoka Dubai, amekuja yule dada kutoka India, wamekuja wameomba collab, wamefanya remix na imekuwa ni nzuri. So I think Mbosso alitakiwa kuiacha remix iende international zaidi kuliko ambavyo ameamua kuifanya katika njia ya local. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Unaweza kuwa na maoni yako, taswira yako, mtazamo wako, maono yako, niambie kwenye upande wa comment section hapa. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere TV. Na haya nyuma ya kamera unaona light iko sawa sawa, picha imeng'aa, sauti iko barabara. Anaitwa Junior Mtumbadi Mtubaya. Until next time.